Moja kwa moja ni kutoka ndani ya wilaya hii ya Longido mkoani Arusha, wilaya ambayo imetajwa kuwa wilaya ya kifugaji kutokana na kwamba zaidi ya asilimia 90 ya shughuli zake za kiuchumi hutegemea sekta ya mifugo.
Wilaya yetu ya Longido uchumi wake mkubwa kwa asilimia zaidi ya 95 ya watu wake ni wafugaji. Kwa hiyo kwa wilaya ya Longido mifugo ndio uchumi, mifugo ndio siasa, mifugo ndio maisha.
Changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini na mwingiliano mkubwa wa wanyamapori na binadamu katika eneo hili unalivuta shirika la uhifadhi wa wanyamapori duniani kwa maana ya WWF kufika hapa na mradi mahususi au mradi kabambe wa kilimo cha alizeti.
Kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana wa wanyamapori na binadamu. Kwa hiyo njia moja wapo ya kupunguza huo mgongano ilikuja ni kuja na hili zao la alizeti ambalo kwanza linakomaa kwa muda mfupi sana na pili linastahimili hali ya hewa kwa sababu kama maeneo yalipo ni makame sana. Kwa hiyo tukaona kwamba hii ni zao sahihi kwa wao wananchi kuweza kuwasaidia kuibua kiuchumi, kwa sababu wanaweza kufanya kilimo mchanganyiko, wakalima alizeti na maharage kwa mara moja, ambayo haya mazao sio marafiki kwa wanyamapori.
Mstari mwingine unaanzia wapi? Hapo. Hapo. Si ndio? Kwa hiyo kijiti kinahama hicho. Unaweza kuwa umetumia nafasi sentimita 30, lakini mistari yako haijafanyaje? Haijanyooka.
Tumekuwa tukinyanyasika sana kama wamama, maana wazee wanatuacha manyumbani, tunateseka kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kuwatafutia watoto. Lakini tulipokuja kupata mafunzo ya zao hili la alizeti, tuliona kwamba linaweza likatunufaisha sisi wanawake kwa ajili ya kupata kama zao la biashara, maana tunaweza tukapeleka kiwandani, tunauza ile mafuta, tunaweza tukapata mahitaji ya watoto kama wazee walipotuachia.
Tumekuwa tukiotesha mazao kama mahindi, maharage, lakini tumekuwa na wanyama ambao walikuwa wanaharibu hiyo mazao kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo na unakuta yenyewe mabadiliko ya hali ya hewa imeanza kutokea mara nyingi. Kwa hiyo imekuwa ikiacha mazao hiyo wakati haijakamilika, na ikishafikia ile wakati wa kiangazi kuwa kali, mifugo inavamia ile mashamba ya mahindi na maharage. Lakini zao la alizeti inakuwa na faida, maana bado mifugo au wanyamapori bado hawajaweza kuvamia hiyo zao la alizeti.
Alizeti bado na wanyama havijazoeana sana, na vile vile hakuna changamoto kali ambayo tutaipata kutokana na wanyama kama tembo ambao wamekuwa na tabia ya kuingia katika mashamba yetu. Hivyo basi tumeona kabisa kwamba tumepata unafuu wa zao ambalo litatufanya sisi sasa tuweze kuyaona maisha katika mwanga mwingine.
Tumepambana na mazao mengine kama maharage, mahindi, lakini kulingana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi tumeona kwa kweli tumefeli. Lakini hili la alizeti tumeona kwamba ni inatusaidia sana. Moja, kwa sababu akina mama wanahangaika na masuala ya lishe. Sasa lishe bila viungo, bila mafuta inakuwa ni ngumu. Sasa hii ya alizeti tumeona kwanza ardhi hii kwa maelezo ya wataalamu wetu, ardhi inafaa.
Yule anayepata fursa aitumie vizuri, atumie utaalamu wake na utaalamu atakaopewa na afisa kilimo. Tufanye nini vizuri? Mungu akitushushia mvua yake, yani tusifanye uzembe, si ndio? Tusione kwamba hii mbegu tumepewa bure basi tuende tukailalie hapo. Sasa jamani, tutumie, yani mbegu ya alizeti inauzwa ghali kuliko hata mbegu ya mahindi, si ndio? Kwa hiyo tuende tukafanye kwa usahihi wake. Sawa sawa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.